Wakati mikopo umiza hususan kausha damu ikitajwa kuwa kikwazo cha wanawake kufikia malengo yao kiuchumi, Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Alliance for Democratic Change (ADC) imejitosa kusaka mwarobaini wa changamoto hiyo. Akizungumza leo Jumamosi Machi 22, 2025 walipofanya ziara katika ofisi ya Mwananchi Communications Limited (MCL) Kanda ya Ziwa, Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wanawake wa ADC Taifa, Ester John amesema chama hicho kimebaini kuwa wanawake wengi wanajiingiza katika mikopo umiza kutokana na kukosa elimu ya matumizi sahihi ya fedha. Amesema ili kujenga uelewa huo miongoni mwa jamii hususan wanawake, ADC imeitisha kongamano litakalowakutanisha wanawake wa Kanda ya Ziwa na wataalamu wa uchumi na fedha ambalo litafanyika Jumanne Machi 25, 2025 katika ukumbi wa The Breeze eneo la Kiseke wilayani Ilemela mkoani humo.
Kwa majina naitwa Ester John, ni naibu katibu kutoka chama cha ADC. Sisi kama viongozi wa ADC tumejaribu kuchunguza, tumegundua kwamba wanawake wengi tuna shida tunapokuwa tunaingia kwenye mikopo. Unakuta mwanamke anaingia kwenye mikopo, hasa hasa wajasiriamali, anaingia kwenye mikopo, hana elimu yoyote ya kuhusu ujasiriamali. Anapofanya ile biashara, akisikia kuna sehemu wanatoa mikopo, anakwenda anajiingiza kwenye ile mikopo, anachukua pesa, anawekeza kwenye biashara. Baadaye ile pesa inakuja kuisha. Na kama tuchukulie mfano hao watu wa mikopo ya kausha damu, unapochukua pesa pale unakuwa unapeleka kila siku, unapeleka marejesho kila siku, unapeleka marejesho. Sasa unakuta na wale ndio pesa yao unatoka kirahisi sana kuliko mabenki mengine. Wale ukienda leo leo unapewa pesa leo leo, na wanakupa utaratibu wao wa kurejesha. Unapoanza kurejesha ile pesa ni kila siku, uwe umeuza uwe hujauza, wenyewe hawajui, wanachotaka ni pesa. Sasa wanawake tukisikia mikopo ya kwamba unakwenda leo unachukua pesa leo, wanawake wengi tunaporomoka kwenda huko. Sasa tunachukua zile pesa. Tumefanya uchunguzi kwa ndani, kwa kina, tumegundua kwamba wanawake wengi sasa hivi wanakimbia kwenye ndoa, wanawake wengi sasa hivi wanapata magonjwa ya presha. Sababu ni nini? Unakuta amechukua hapa, amechukua pale, anafaulisha pale, anapeleka pale, matokeo yake anakuja kujikuta pesa hana, anadaiwa. Kwa hiyo sisi wanachama wa ADC na viongozi wetu tukaona kwamba ni bora tuitishe kongamano kwenye mkoa wetu wa Mwanza, tuitishe kongamano kwa ajili ya wanawake hawa. Tunawakaribisha wanawake wa vyama mbalimbali, wanawake wa ADC mje, kwa sababu tuna walimu wanaohusika na mambo ya fedha na uchumi, watatufundisha, watatupa elimu ya kutosha, tutaelewa. Hata kama unaingia huko, basi unakuwa una ile elimu kwamba hii pesa nikiichukua, kwa kifupi ni kwamba unakuwa na nidhamu kwenye ile pesa uliochukua. Unajua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa ADC Mkoa wa Mwanza, Christina Christopher, amesema amewahi kushuhudia wanawake wakitelekeza familia zao na kutokomea kusikojulikana baada ya kushindwa kurejesha mkopo waliochukua ambao umeambatana na masharti magumu.
Akina mama wengine tuna simu hizi, hatujui kutumia simu. Yaani mara nyingi tu tuko TikTok tunaangalia wenzetu, lakini tunaangalia vitu vibaya. Lakini unaweza ukajifunza kupitia TikTok. Ukakuta kuna watu wanafanya biashara, jinsi ya kunani biashara yako, unakuta yani unajifunza vitu vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara kwenye mtandao. Tumeshaona mama wengi wafanya biashara kwenye mtandao. Kwa hiyo na sisi tunataka wafundishe kina mama wajikwamue.
Kauli ya Christina inaungwa mkono na Halima Idi ambaye ni mwanachama wa ADC ambaye ameenda mbali na kudokeza kuwa hata mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri nchini, vikundi vingi bila kuvitaja idadi vimeshindwa kurejesha ipasavyo kwa kukosa elimu sahihi ya matumizi ya fedha hizo.
Mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na serikali, unakuta huyu mama alishajiingiza kwenye mikopo mingi, kwa hiyo lengo lake yeye anakuwa ni mtu wa kuhamisha madeni. Hiyo yote inasababishwa na nini? Ni kukosa elimu, elimu ya biashara, elimu ya kutunza mtaji na faida, elimu ya kujikwamua kiuchumi. Hivyo vyote anakuwa hana. Kongamano litaenda kuwa mwarobaini wa hilo kwa sababu itatoa chachu kwa wajasiriamali, pia vile vile itawapa mwanga na kutunza pesa.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali. Jina langu ni Mgongo Kaitira.